Sisi mumemaliza kazi yenu, si mumetupigia kura? Sasa na sisi tufanye kazi, na hii kazi tutafanya. Najua sisi si walevi, hatuna. Mimi na William Ruto tumemaliza kusomesha watoto, hatukunywi pombe, hatuendi golf. Yetu ni kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tumekubaliana na nimwambie kazi itafanyika, na tuseme hii maneno ya bolea, kuna ingine meli mbili imekwama Mombasa. Mimi nikilaki rais naenda huko kukwamua ikuje. Najua meli za vitu vingine ndio iko mbele, ya bolea iko nyuma. Nitaenda nipitishe ile ya bolea kwanza ikuwe pale mbele, kwa sababu tukisaidia mkulima bei ya unga itateremuka. Na ndio tulisema sisi hatutaki kuwa watu wajinga, ati tufanye ati kupunguza bei ya mafuta, tupunguze ati bei ya unga. Hiyo utapunguza tu miezi 5, nchi inakuwa broke. Dawa ya kutengeneza Kenya ni kusaidia mkulima. Tukipata mazao mazuri ya mahindi, bei ya unga itateremuka automatically. Na kwa hivyo serikali yetu itaunga mkono wakulima kwa hali na mali, na nyinyi muweke bidii. Ningetaka kwa niaba yangu mimi mwenyewe, mke wangu Pastor Dorcas, vijana wangu Keith and Kevin, kutoa rambirambi zangu kwa familia kwa kumpoteza huyu naibu wa gavana Charles ambaye tulikutana naye pale Nakuru tukipanga siasa ya Rongai, kwa sababu pale tulikuwa na kazi, tulikuwa tumemaliza na zile familia mbili, tulikuwa tunataka tumalize na ya tatu ndio tufunge kazi tuweze kuendelea, na ikanibidi mimi mwenyewe nifike Nakuru tuhakikishe hiyo kazi tumemaliza ndio Kenya isonge mbele. Kwa hivyo huyu naibu wa gavana alitusaidia sana, na tumehuzunika sana ya kwamba ameondoka kama hajapata nafasi ya kufanyia watu ya Baringo kazi wale walimchagua. Na tunasema mama na watoto pole. Tunaomba Mwenyezi Mungu apanguze machozi yenu, apatie nyinyi nehema, atulize roho zenu, mkubali yale Mwenyezi Mungu ametenda na muweze kuishi pamoja kama jamii. Na tungetaka kuomba gavana na wale wengine, tafadhali msikuje tu hapa leo alafu tukiondoka muachilie hii familia, kwa sababu hivyo ndivyo hufanyika mara mingi. Tungetaka kuuliza county government, hii familia ambayo imewachwa muendelee kuwasaidia na kuwatembelea na kujua mambo yao tukisonga hapa mbele.